Masuala ya afya sasa, ambapo watu 1437 wameambukizwa virusi vya korona katika takwimu za hivi punde, huku kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 13.4, huku maambukizi mapya yakiripotiwa kila uchao. Wahudumu wa matatu wakishirikiana na kampuni ya bima ya Direct Line wamenyunyuzia dawa magari ya usafiri wa umma kama njia moja ya kuzingatia masharti ya COVID-19. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Kenya inaendelea kunakili maambukizi mapya ya COVID-19 kila uchao, huku Wakenya wakihimizwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti msambao. Hii leo watu 1437 wameambukizwa virusi hivi kutoka sampuli 10,764. Kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 13.4. Nairobi inazidi kuongoza huku watu 496 wakiambukizwa. Katika kaunti ya Nakuru, watu 139 wameambukizwa korona. Idadi ya maambukizi katika kaunti ya Kiambu ikiwa watu 101. Watu 1056 wamepata nafuu na kufikisha idadi ya waliopona nchini kufikia 201,054. Watu 29 wameripotiwa kufariki kutokana na makali ya COVID-19. Jumla ya waliofariki sasa ikiwa 4,302. Watu 1938 wakiwa wamelazwa hospitalini. Kati yao watu 136 wakiwa katika hali mahututi.
Dirisha ni vizuri unafungua, hata ajabu upate hii upepo, lakini usipate hii ugonjwa.
Huku maambukizi yakiendelea kuongezeka, sekta ya uchukuzi ambayo ilipata afueni wiki hii baada ya wahudumu wa matatu kuruhusiwa kubeba asilimia 100 ya abiria inaendelea kujibidisha kuhakikisha kuwa abiria wanakingwa. Jijini Nairobi, kampuni ya bima ya Direct Line kwa ushirikiano na wahudumu wa matatu waliwapa abiria barakoa na hata kunyunyizia dawa magari ya usafiri.
But we are also telling our crew to do the following. They must sensitize everybody who was coming in to ensure that they put on the face mask, to open windows to ensure that the ventilation is going on. Our drivers and conductors to ensure the fares are moderated.
Kama federation, jukumu letu ni kuhakikisha kuwahimiza. Kama kuna soko ambayo pengine haijafikia kiwango cha hicho kutekeleza hivyo, tutaweka mkazo kwa wale ambao wanasimamia soko hiyo, kwa nini haendeleshi? Manake hatuwezi tukarudi nyuma. Kama tushakubaliana, tumekubaliana, na ndio sababu full capacity ilikubaliwa.
Abiria aidha wamehimizwa kuhakikisha kuwa wamevaa barakoa wakati wowote wanaposafiri. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.